Hii ni Kadi News 24 na mimi ni Kadislaus Ezekieli. Moja kwa moja nikiripoti kutoka Kigoma katika shule ya msingi Katubuka ambapo kuna kikao mahususi cha kurudisha watoto zaidi ya 900 ambao waliacha masomo na kuanza shughuli za uzalishaji, wengine kutumika katika shughuli za ndani, lakini wengine wakitumbukia katika matukio ya kihalifu. Na hasa kuanza sasa hatua hizi za kuwarudisha shule zinatajwa kama mwarobaini wa kusaidia kizazi hiki ambacho kitarudi shule na kuanza masomo rasmi kwa mpango mahususi ambao umeratibiwa na serikali kwa kushirikiana na shirika la UNICEF.
Kwa jina naitwa Mwalimu Colonel Kisinga, ni afisa elimu ya watu wazima wa Manispaa ya Kigoma Ujiji na pia ni msimamizi wa mradi huu wa Elimisha Mtoto unaofadhiliwa na UNICEF. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuhamasisha jamii, ili kusudi wawalete watoto wao shuleni. Wale wote ambao wana miaka 7 hadi 14 ambao hawako shuleni, imepatikana fursa warudi kwa hii programu ya MEMKWA. Kwa mwaka huu wa fedha tunategemea tuandikishe watoto 963. 963 tuandikishe kwa sababu athari zao ni kubwa. Tunaona sisi wenyewe kwamba wanaonekana wako mitaani huko, wengine wanafanya kazi za kuajiliwa huku ndogo ndogo huku mitaani, lakini pia wengine wanajihusisha na shughuli ndogo ndogo za uvuvi, wanaajiliwa kwa wavuvi huko. Kwa hiyo kuna athari kubwa kwa sababu hao watu wanakosa elimu na mwisho wa siku wanaweza wakajihusisha katika makundi mabaya, wakatuletea hali mbaya katika nchi yetu. Kwa hiyo tuna mpango wa kuwarudisha hao wote ili waweze kupata elimu na pia wawe tija kwa taifa letu. Hao watoto 963 kwa utafiti uliofanyika inaonyesha kwamba kuna baadhi ambao waliacha masomo, walikuwa wameandikishwa sasa kwa sababu mbalimbali za kiuchumi, kwa sababu mbalimbali labda za familia tu, matatizo ya kifamilia kwenye familia zao, wameacha masomo. Lakini kuna baadhi ya wachache ambao hawakuandikishwa kabisa. Kwa hiyo ndio tunapata hiyo namba 963 ni mjumuisho wa wote. Na wale wote ambao walikuwa na changamoto labda ya kukosa vifaa vya shule, kwa mfano vifaa vya kujifunzia na kufundishia, UNICEF walitusaidia pamoja na serikali. Kwa hiyo wakatoa vifaa hivyo vya kujifunzia, mabegi, madaftari na vifaa vingine kama kalamu. Kwa hiyo imesaidia watoto wamerudi shuleni. Kwa hiyo tutatumia mbinu hii tena kwenda nyumba kwa nyumba kuhakikisha kwamba watoto wote wenye umri wa kwenda shule ambao hawako shuleni wanarudi shuleni. Kuna baadhi ya watoto kimsingi ambao wamekimbia familia zao kutokana na matatizo yaliyo kwenye familia, wako mtaani. Lakini kuna baadhi ya watu, wanafunzi wengine ambao, watoto wengine ambao wako nyumbani. Wako nyumbani wamefanywa kama ni bread earners, wenyewe wanatafuta riziki kwa wazazi kutokana na maisha yao. Sasa UNICEF utaratibu wa kuja na ule utaratibu wa kuwapa vifaa imesaidia kupunguza changamoto ya upungufu wa hivyo vifaa kwa watoto wetu. Lazima kuwe na ushirikiano wa moja kwa moja, kuwe na muunganiko kati ya wazazi, walimu, serikali pamoja na jamii kwa ujumla. Na ndio maana kwenye kikao cha leo tumeshirikisha madiwani ambao ndio viongozi wa kisiasa na ndio wenye watu, ili watumie siasa zao vizuri katika kushawishi jambo hili. Lakini pia tumetumia watendaji wa kata, pia tumetumia wenye viti wa mitaa pamoja na wenye viti wa kamati ya shule. Kwa kufanya hivi, na viongozi wa dini pia, kwa kufanya hivi maanake jambo hili litakuwa linahubiriwa sehemu zote. Jambo hili tutakuwa tunashirikiana. Kwa hiyo kwa ushirikiano huu nadhani tutafanikiwa zaidi kuliko ambavyo tulifanikiwa mwaka jana, kwa sababu hatukuweza kuhusisha viongozi wa ngazi zote kama tulivyofanya mwaka huu.
Kwa majina naitwa Gaston Mwanache, ni afisa elimu kata ya Kibirizi. Nilikuwa nimeshiriki kwenye mkutano huu wa majadiliano jinsi gani tunaweza tukawaondoa hawa watoto ambao waliacha shule kwa sababu mbalimbali ili waweze kurejea shuleni. Kikao kimefanyika hapa Katubuka. Kimsingi jopo la watoto hawa ni wengi na sababu ni nyingi ambazo zinatofautiana kutoka eneo moja na lingine. Mathalan kwenye eneo langu ambao nafanyia kazi Kibirizi, hawa watoto ni wengi mno na sababu ni nyingi, hasa kutokana na jiografia ya eneo letu. Kuna baadhi ya watoto wazazi wametengana na eneo letu pia inahusisha shughuli za uvuvi. Kwa kuna baadhi ya wazazi ambao wanakuja Wanakuja kwa wana Tanzania, lakini hawa ni wageni toka nchi jirani, baada ya muda wanaondoka na kutelekeza hawa watoto. Lakini baadhi ya watoto pia ni wakuu wa kaya ambao wanashindwa kwenda shule kutokana na majukumu mbalimbali ya kujitafutia riziki na chakula ili waweze kuendesha maisha. Lakini wengine inasababisha pia na mila na desturi ya wakazi wetu wa eneo hili, ambalo kimsingi wao wanaona kuelimisha mtoto wa kike kwamba hana maana yote, ni mtu ambaye anatakiwa akae mwisho wa siku aende kuolewa. Lakini kutokana na changamoto nyingi ambazo tumebaini kutokana na shughuli hizi za watoto, pia tunasisitizwa kwamba sheria hasa za mahudhurio ya lazima shuleni zifuatwe, ambazo moja kwa moja zinamtaja mtendaji wa kata na watendaji wa mitaa waweze kufuata hizo sheria ambazo zinazungumza wazi kwamba lazima watendaji wahakikishe watoto wenye umri wa kuandikishwa wanaandikishwa, wanahudhuria na wanamaliza. Hizi sheria zikifuatwa na sheria ndogo ndogo ambazo anasema watapewa adhabu ya kifungo cha miezi 3 na faini ya shilingi 50,000, basi hili tatizo litakuwa limeisha. Kwa hiyo nilikuwa naomba nasisitiza kila mmoja atimize wajibu wake ili mwisho wa siku hao watoto waweze kurudi shule na wafikie malengo yao. Asante.